Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tunaenda kuangalia ishara saba Mungu yupo anaongea na wewe. Japo yawezekana hujaelewa kama yupo anaongea na wewe. Kuna watu wengi Mungu huwa anaongea nao, lakini kwa sababu ya kupuuza, kutojali, kutohitaji kumsikiliza Mungu, basi wamepitwa mambo makubwa. Wengine wamejikuta wakipata matatizo, lakini kumbe Mungu aliwaonya mwanzo. Kuna wengine wamejikuta wameiacha njia inayompendeza Mungu, lakini mwanzo aliwaonya. Inawezekana kuna watu wengine wamepata changamoto, si kwa sababu Mungu alitaka upate changamoto, ila kwa sababu haukusikia sauti ya Bwana. Sasa ukiona haya mambo saba, jua Mungu anaongea na wewe. Cha kwanza, unaanza kuchukia dhambi. Unaanza kuchukia dhambi. Ukiona dhambi inaanza kukukera, jua Mungu anaongea na wewe, anataka ujioshe, ujitakase, uache kutenda maovu, alafu njoo mbele yake usemezane naye, kama inavyosema kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 17. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7 na wa 8, anakuambia, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akishakuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10 kitakueleza. Lakini pili ni milango inafunguka inafungwa. Unashangaa kuna milango inafunguka lakini pia inafungwa. Unaweza ushangae kuna wakati unafanikiwa, kuna wakati mambo yanagoma, kuna wakati unaona kama unapata breakthrough, lakini baada ya muda mambo yanaharibika. Hii ina maana gani? Mungu anakuwa anaongea na wewe, kuna vitu anakuwa anahitaji urekebishe kwenye maisha. Kuna watu wengi sana hapa duniani tumejikuta tunafanya mambo ambayo yanamkera Mungu, lakini mbali na kufanya hayo, lakini Mungu anaonesha bado anatuhitaji, kwa sababu atakufungulia milango alafu baadaye anaifunga ili usije ukamsahau. Lakini watu wengi huwa tunapofika hiyo hatua, tukiona mambo yanaanza kuharibika, oh mara kwa waganga, oh mara kwa nini. Sasa hayo yote ni kuzidi kuharibu maisha yako. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, anakuambia kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa kwa kufaa sana, na wako wengi wanipingao, na wako wengi wanipingao. Lakini tatu, ataongea na wewe kupitia maandiko. Ataongea na wewe kupitia maandiko. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 10 na amini wa 5, anakuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Hii inakujulisha nini? Kwamba Mungu unashangaa anaongea na wewe kupitia neno, kwa sababu neno ndo ukuu wa Mungu wenyewe, neno ndo baraka za Mungu wenyewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 24:45, nami nasoma kwa jina la Yesu, anakuambia hivi kwamba ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Lakini pia soma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, jinsi maandiko matakatifu yalivyo na nguvu ya kuweza kukusaidia. Lakini kitu cha nne ambacho lazima uwe makini nacho, utaangalia tatizo lile lile linajirudia kila wakati. Unashangaa tatizo lile lile, ulikuwa na tatizo fulani, hilo hilo linaanza kujirudia. Hapo Mungu anakuwa anahitaji utake special attention, uchukue hatua stahiki za kutokubali na kuzidi kumrudia na kumtafuta ili akusaidie. Lakini tano, unashangaa atakupa majibu kupitia ndoto, kama inavyosema kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari 33 mstari wa 14 hadi 16, anakuambia hivi kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 inaonyesha dhahiri shairi kwamba jinsi Mungu anavyotaka aseme na manabii wake kwenye ndoto na maono. Lakini ishara ya tano utashangaa atakupa majibu. Lakini jambo la sita ni kupitia sala na kutafakari neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza nakwambia, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Kwa hiyo Mungu ataanza kukujibu kupitia sala zako, kutafakari kwako. Ukiwa unatafakari neno, ukiwa unasali, unaanza kumwona Bwana akikujibu na akikubarikia. Lakini saba na mwisho utashangaa kwamba sauti yako ya ndani itakuwa na utambuzi wa kuelewa kila kinachoendelea, mipango ya watu juu yako au mipango inayoendelea kwenye maisha ya watu. Ukiona Mungu anaanza kukupa picha halisi ya maisha ya watu, kukutambua nia za watu, jua Mungu amekutumia. Kwa sababu ukifuatilia vipawa vya Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea, anaonesha dhahiri shairi jinsi Mungu anavyoweza kukupa roho ya utambuzi kama karama ya Roho Mtakatifu kuweza kugundua kila kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.